Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuamka nasi. Betty Omara amekuwa nawe kuanzia pale alfajiri akikusomea taarifa habari na kukupitisha katika kurasa za magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito asubuhi ya leo. Leo ikiwa ni Jumanne ya tarehe 12. Mimi ni Faraja Sendegea, karibu katika Morning Trumpet sehemu nyingine, na ni mada yetu ya siku, na hapa studio ninaye mgeni ambaye tutazungumza naye kuhusiana na nafasi ya wanawake kushiriki katika masuala ya kifedha au katika sekta ya fedha. Mombe Kibaregu ni mkuu wa idara ya kilimo na huduma za kifedha vijijini kutoka taasisi au asasi ya kiraia ya kuboresha sekta ya fedha Tanzania. Karibu sana.
Asante Bwana Faraja.
Labda tuifahamu kidogo taasisi hii, maanake unavyoitaja hivi naona kama ni benki kuu hivi.
Nashukuru sana. Taasisi ya FSDT ama kwa lugha ya kigeni ni Financial Sector Deepening Trust. Yenyewe ni taasisi ambayo inaangalia namna ambavyo sekta ya fedha inaweza ikawa na tija zaidi kwa Watanzania, hasa katika kujikimu kiuchumi, lakini kukuza mitaji na kujiendeleza za kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na wadau mbalimbali katika hii sekta nzima. Kwa hiyo tunafanya katika ngazi ya wizara na serikali kuu, katika masuala ya kisera na vitu kama hivyo. Tunafanya kazi katika ngazi ya usimamizi, kuangalia namna gani tunaweza tukashirikisha wasimamizi katika kuboresha. Kwa hiyo tunafanya kazi karibu na Benki Kuu na wasimamizi mbalimbali, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wengine ambao wanakuwa wanashika kwenye sekta ya fedha.
Labda nirudie swali kama hilo hilo kwamba mnafanyaje kazi sasa?
Sisi kazi yetu kwanza tunafanya katika ushauri, ambao tunafanya utafiti kwanza, tunafanya utafiti kuhusu upatikanaji na matumizi ya huduma za kifedha Tanzania. Baada ya kufanya utafiti, tunafanya uchambuzi yakinifu katika utafiti huo, kuangalia wapi ambako tija inaweza kupatikana. Alafu sehemu ya tatu tunawezesha miradi mbalimbali. Sisi wenyewe tunawezeshwa na wafadhili na sisi tunakuwa tunawezesha ile miradi ambayo tunaona itakuwa na tija katika kuboresha sekta ya kifedha kwa ajili ya Watanzania katika makundi mbalimbali, ikiwemo kundi ya kina mama, lakini vile vile kuna makundi ya wakulima vile vile na watu ambao wanaishi vijijini na makundi ya wajasiriamali. Kwa hiyo tuna makundi mbalimbali ambayo tunaona sekta ya fedha inaweza kuwa na tija zaidi kwao na tunajaribu kuwezesha hiyo tija kwao.
Labda niliweke swali hili hivi, kwa nini mpo nadhani?
Sisi tupo kwa vile kwanza, katika kwanza niseme tujikite katika mitaji. Kwenye mitaji sekta ya fedha ina tija sana. Na ukiwa na sekta ya fedha ambayo iko imara na inakidhi ile haja ya kukuza, ya kulinda na kukuza ile mitaji ya wananchi, basi itasaidia sana kukuza uchumi. Kwa hiyo sisi tumejikita pale kuwezesha haswa mitaji ya Watanzania, ama kuilinda na kuikuza. Kwa hiyo ndio kazi yetu haswa, na kuangalia, na kwa vile ubunifu uko mwingi siku hizi, kuangalia ni namna gani ambayo ubunifu unaweza kuchangia ili sekta hii iweze kuchochewa zaidi na isaidie katika kuinua vipato vya Watanzania na kuondoa umaskini kwa kiasi kikubwa.
Kwa hivyo mnakopesha, sio?
Hatukopeshi, tunawezesha ile taasisi ambazo zinatakiwa kukopesha zikopeshe kwa tija zaidi kwa ajili ya Watanzania.
Hebu tuchukue mfano wa kazi mojawapo mnafanya na taasisi fulani ili tujue hasa namna mnavyo operate.
Naam. Katika kazi mojawapo tunaweza kusema labda kikubwa labda tunachofanya labda ni kwambie ni utafiti ambao tunafanyaga. Kwanza tunaanza na utafiti ambao unaitwa FinScope ambao tumefanya kwa miaka kadhaa, ambao unaangalia kwanza upatikanaji wa huduma za kifedha. Na utafiti huu tunafanya tukishirikiana na Benki Kuu na ofisi ya takwimu vile vile, kuangalia tu hali iliyopo. Kwa hiyo kwanza nafikiri lazima uende kwanza kwa uchambuzi na uwe una ushahidi ambao uko umekaa vizuri. Kwa hiyo cha kwanza tunafanyaga ni hivyo. Alafu cha pili kwenye miradi sasa, tumeweza kuwa tunafanya miradi kwa mfano na Benki Kuu kuangalia mifumo mbalimbali ya malipo. Kitu ambao moja moja ambao tunaangalia ni mifumo ya malipo, turahisishe mifumo ya malipo kwa Tanzania ili watu waweze kulipa kirahisi zaidi katika huduma mbalimbali. Lakini vile vile labda niseme katika miradi mojawapo ni kuleta wadau kwa pamoja. Hasa kwa mfano kwa wakulima, labda nitumie mfano wa wakulima ambao ndio sekta sema ambao wanajikita zaidi hapo. Tuliweza kuweka wadau mbalimbali kufanya kazi kwa pamoja, ikiwemo Benki Kuu, watu kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Ile bodi ya korosho lakini na wadau mbalimbali kwenye korosho kuangalia namna ambavyo mifumo ya kifedha inaweza kufanya kwa ukaribu zaidi na wakulima na kuangalia mikakati gani ambayo inaweza kusaidia. Serikali kwa tayari ina malengo ya kwamba wakulima wao wanatumia akaunti, lakini ni namna gani ambayo ni rahisi na mifumo gani ambayo ni rahisi ambayo itaweza kuwezesha malengo kama hayo vile vile. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau na kuwezesha wakulima kutembelewa, wakulima kupewa habari nzuri, na vile vile wale watoa huduma ikiwemo benki na taasisi zingine kuelewa zaidi namna ya kufanya kazi na wakulima. Basi tuliwezesha baada ya huo mchakato tuweza kuwa na akaunti takriban hata 400,000 hivi tuweza kufunguliwa. Sasa kikubwa ni kwamba ukishaanza kuwa na uhusiano huo baina ya wakulima labda na taasisi za kifedha na watoa huduma ya kifedha, lazima basi kuwepo na tija. Kama ni huduma za amana, ziwe zina tija kwa wananchi. Kama ni huduma za malipo, ziwe zina tija kwa wananchi. Kama ni huduma za mikopo, na yenyewe ziwe zina tija kwa wananchi. Kwa sisi sehemu yetu kubwa kwanza ni kuongeza hayo mahusiano, kwa vile bado mahusiano baina ya list zile watoa huduma rasmi na wananchi kwa ujumla bado ni madogo sana. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunajaribu kuchochea ni kwanza hiyo huduma iongezeke kwa wale ambao ni walengwa. Na baada ya hapo nafikiri ndio tunaanza kujikita kwenye ubunifu ili kuwezesha huduma tuwape bidhaa mbalimbali.
Hebu tuangalie mfano. Tunao Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo imekuwa ikitoa fedha kwa wakulima, na ni jana tu nimesikia ripoti ya mkurugenzi akisema kuna bilioni kadhaa za fedha zimetolewa kwa wakulima.
Naam. Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Tunaiona benki, tunamwona mkulima.
Naam.
Wewe uko wapi?
Sisi kama FSC tunafanya kwa karibu na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na mimi mwenyewe kama idara tunafanya kazi kwa karibu sana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Sisi hasa kazi yetu ni kujikita kwenye mifumo mbalimbali ambayo Benki ya Maendeleo ya Kilimo yanaweza kumfikia mkulima kwa urahisi na kutoa huduma. Kwa hiyo tukiongelea mifumo hiyo, na kwa mfano kuna
Kwani benki imeshindwa kumfikia mkulima?
unajua kwenye kumfikia mtu lazima kuwepo na tija, ambayo tija inaweza kaa katika sehemu mbalimbali. Tija kwanza, Benki ya Maendeleo ya Kilimo nia yake ni kukuza kilimo na kukuza uwezo wa kipato cha yule mkulima. Kwa hiyo lazima wajikite, lazima namna gani ambayo itasaidia kufikisha malengo hayo mawili na kukuza sekta ya kilimo kwa ujumla. Kwa hiyo bidhaa zake ni muhimu sana kujikita kwenye bidhaa ambayo inakusudiwa, labda hata ile minyororo ya thamani na wapi kwenye minyororo ya thamani ambayo itakuwa na tija. Hasa kwa mfano, nikupe mfano, wiki mbili zilizopita tulishirikiana na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tukawa tumeangalia zao la soya. Soya inalimwa maeneo ya Songea na Ruvuma haswa kwa sehemu ambayo ina, lakini hata nyanda za juu kusini kwa kiasi kikubwa. Na zao la soya linatumika katika kuzalisha nafaka hivi chakula hasa kwa kuku, lakini hata kwa maana ufugaji wa samaki na wenyewe umeenea, na hata kwa samaki na vitu kama hivyo. Ndio zao ambao ndio chanzo kubwa ya protini hasa ya nani. Kwa hiyo tulifanya kazi na hiyo Benki Maendeleo kuangalia mnyororo mzima na kuangalia wapi kutakuwa kuna tija ili zao liweze lifunguke. Unajua unaweza kumpa mkopo kwa mkulima bila kuzingatia hali ya soko ikoje na hali ya soko itakuwa vipi. Kwa wakati mwingine unaanza kwenye kuangalia soko kwanza, au unaangalia soko sambamba na kuangalia mkulima, alafu uende na bidhaa gani na uzitumie vipi. Kwa hiyo katika kupanga huo mkakati, labda sisi ndio tunakuwepo haswa pale. Na kama TADB itaweza kufanya na kazi na wadau wengine ambao labda hawajawezesha, tunakuwa wao na benki inakuwa kama mdau wetu wa karibu, tunafanya kazi tukiwa pamoja kama wabia.
Kwa benki ni kama inawatuma kufanya.
Kwa hiyo benki inakuwa bia wetu. Kwa hiyo sisi mimi nafanya kazi na wabia wangu ambao wabia wangu ni watoa huduma wa kifedha. Kwa hiyo ndio sababu nasema sikopeshi. Kama zamani nilikuwa nakopesha, bado ningemkopesha yule ambao ni mtoa huduma, lakini sio kazi yangu kukopesha yule mkulima. Maana kama utafanya hivyo utakuwa unafungia soko hao ambao ndio kazi yao rasmi kufanya kazi hizo.
Okay. Yaani bado una struggle kupata kazi yako hasa unapokuwa unafanya kazi na mdau wako ambaye ni benki. Benki kazi yake kumpa pesa mkulima ili mkulima azalishe. Wewe hasa hapa kama taasisi ya uwezeshaji wa kifedha, sio?
Taasisi haswa kazi yetu ni kuwezesha sekta ili iwe na tija kwa yule mwananchi. Kwa hiyo kwa kuwezesha sekta ni kuwezesha watoa huduma mbalimbali na kwa mfano benki kama kwa mfano ndio kama hivyo kufanya uchambuzi vile vile
Kuwawezesha benki sasa kwa mfano. Maana yake nilikuwa najaribu kufikiria sasa kama benki ina fedha wewe unaiwezesha vipi?
Ni swali zuri kweli. Kuwezesha vile vile, mimi nafikiri kwa vile tunaongea sekta ya fedha na sekta ya fedha, na mimi ndio sababu napenda sana kuongelea kimtaji. Kikubwa zaidi ni mtaji. Na nafikiri swala letu, changamoto yetu namna ya kukuza mitaji Tanzania na mitaji ikawa na tija zaidi katika kukuza uchumi. Kwa hiyo sisi kazi yetu haswa ni kuangalia hii mitaji iko wapi, ili mitaji iwe na tija zaidi, ili izunguke zaidi, ili itoe chachu zaidi katika kimaendeleo, basi ielekezwe wapi, na ili iweze yale malengo yake ikafanikiwa, itolewe kwa namna gani, bidhaa ziwe ni zipi. Kwa hiyo zaidi inakuwa kimtaji, maana unaweza kuwa na mtaji ukautumia vibaya usete mabadiliko yote katika jamii. Kwa kikubwa sana ni kwenye mtaji, usipokuwa na mkakati vizuri na bidhaa nzuri ambayo inafaa wale watu, basi mabadiliko yanakuwa magumu sana. Ni swala ambalo nafikiri wakati mwingine hatuliangalii kwa makini, maana tuna uhitaji mkubwa wa mitaji, lakini mitaji labda unaanza sehemu fulani, afu hiyo ukikua ndo unaelekeza sehemu nyingine, au labda unaanza kwa kuwapa kwa staili nyingine ambayo tofauti na nani ambayo inaanza. Kwa kikubwa ni ile uelewa na kuweza kujipanga vizuri kwa kuwa una bidhaa nzuri za wale ambao wale walengwa, ili sasa ukianza kuzitoa una baada ya muda mabadiliko unaona yanakuja kwa yale unavyonani. Maana yake mabadiliko wakati mwingine inakuwa sio kazi ya yule mtoa mikopo au sio kazi ya yule, yeye anatoa tu, lakini sio kazi yake kuona kuna mabadiliko yote katika maisha ya wale watu.
Ninyi kama mfuko wa kuboresha sekta ya fedha hamtoi mkopo,
Hapana.
ila mnafadhili, mnatoa grant.
Ndio.
Mnatoa grant. Aha. Okay.
Kwa wadau.
Tuangalie kampeni ambayo mnaifanya sasa, kampeni maalum ya unasema kuchochea ushiriki wa wanawake katika sekta ya fedha, si ndio?
Naam.
Hii mnaifanyaje?
Hii kwanza nafikiri kwanza kampeni yenyewe ni kwanza kuwa na majadiliano kuhusu ushiriki wa wanawake katika mifumo rasmi ya kifedha, mifumo ya kifedha kwa ujumla, na kuangalia je, tunaweza kuboresha. Kwa utafiti ambao tumeufanya sisi, bado tunaona tuna changamoto ya ushiriki wa wanawake katika mifumo ya kifedha na sekta ya fedha kwa ujumla, lakini sisi kama FSDT vile tunachambua kwamba ushiriki wa wanawake ni muhimu sana katika, kama ninavyosema kwenye mitaji, katika kulinda mitaji, katika kukuza mitaji na katika uwekezaji. Lakini kama wanawake ni wadau muhimu sana au washiriki muhimu sana kwenye hizi vitu, kwa nini basi hawashiriki zaidi au hawatumii mifumo ya kifedha kuwawezesha? Kwa hiyo kampeni hii ni kwanza kuanzisha majadiliano ili wale wadau au wabia ambao wanatakiwa waanze kuja na bidhaa mbalimbali, akuwe na sera mbalimbali ambazo zitawezesha wanawake kushiriki zaidi na kuwa kuchocheo zaidi katika kukuza mitaji, basi waanze kuanza hizo harakati za kujikuza. Kwa hiyo hasa kampeni inalenga kwanza majadiliano, alafu baada ya hapo labda tutaona utekelezaji mbalimbali kutokana na hayo majadiliano ambayo tunataka kuanzisha.
Nini matarajio yenu kwenye majadiliano? Na mnajadiliana na nani?
Majadiliano ni wabia mbalimbali. Kama nilivyosema, sisi tunajikita hasa na sekta ya fedha. Na sekta ya fedha ni makampuni mbalimbali. Unajua sekta ya fedha ina makampuni ya bima, ina makampuni ya pensheni, ina soko la hisa, ina sasa hivi sekta ya fedha mpaka vikundi vya kijamii ni rasmi katika na SACCOS. Kwa wao wote ni wadau wa sekta ya fedha. Ukabainisha unakuta hata wako 9, yani hii makundi mbalimbali katika watoa huduma za kifedha. Kwa hao wote, je, tunafanyaje katika kuwashirikisha akina mama zaidi, lakini vile vile kuhakikisha basi tunavyowashirikisha yale mahitaji yao hasa katika mambo ya mitaji yanafanikiwa na nini. Kwa hiyo sisi ni katika kuanzisha majadiliano. Tunatambua kwamba kuna mapungufu au tuseme changamoto ambazo zimefanya ushiriki huo ukawa kidogo na changamoto. Sasa lakini tunaona vile vile kuna fursa sasa kutokana na mabadiliko ambayo tunaona katika ngazi ya sera na sheria, lakini katika ngazi ya teknolojia kuyabadilisha hayo hizo changamoto na kuwashirikisha kina mama zaidi katika mifumo ya kifedha na mifumo ya fedha kuwa na tija kwao. Maanake sio kushirikisha watu bila kuwa na tija kwao. Tunaona vile vile kuna fursa sisi kama FSDT mifumo ya kifedha kuwa na tija kwa kina mama.
Kazi yenu kubwa huwa ni kufanya utafiti kabla ya kila jambo, sio? Na hata kampeni hii bila shaka mmefanya utafiti, na utafiti huwa unatoa mapendekezo.
Naam. Naam.
Aha, sasa najaribu kudadisi kwamba ni mapendekezo gani yaliyotolewa na utafiti wa namna taasisi za fedha zinavyoweza kufanya kazi na wanawake.
Sawa, nashukuru. Mimi nafikiri kuna labda nijibu katika sehemu mbili. Kuna utafiti wetu ndio tumefanya. Utafiti kweli umeonyesha kuna mapungufu au changamoto katika ushiriki wa kina mama ukilinganisha na akina baba katika ushiriki wa mifumo ya kifedha. Na utafiti umejikita zaidi kuangalia namna gani ambao ubunifu ama teknolojia au labda hata sera, mazungumzo ya kisera ambayo inaweza akasaidia akina mama washirikishwe zaidi. Lakini niseme hivi vile vile, mbali na utafiti kuna mabadiliko ambayo yapo tayari. Kwa mfano, tunafahamu kabisa mapungufu mengi ya wale watoa huduma yaliyo kama ilivyo saizi ya kumshirikisha kina mama ndio yamefanya kina mama wajikite zaidi kwenye vikundi vya jamii vya kifedha. Kwa hiyo nafikiri hata tumezoea kusikia vikundi vya kina mama, vikundi vya kina mama ambavyo kwa muda mrefu havikuwa rasmi, maana hakukuwa na sheria ya huduma ndogo za fedha au kutambua vikundi kama hivyo. Kwa hiyo vile vikundi vinakosa usimamizi. Kwa mbali na utafiti, tayari serikali imeshaweka, kwanza iliweka sera ya huduma ndogo za fedha mwaka 2017, pili ikaja na sheria ya huduma ndogo za fedha mwaka 2018, mwaka jana Novemba. Kwa hiyo tayari kuna mabadiliko. Kwa vitu kama vile kwamba sasa vikundi vya kina mama au vikundi vya kijamii vya kifedha vitakuwa vina usimamizi, vitakuwa vina kanuni ambazo ziko rasmi. Kwa hiyo vitaweza kulindwa kisheria, wala walaji na watumizi wake wanaweza kulindwa kisheria, hata mikakati yao ikatambulika kisheria kirahisi zaidi. Basi hiyo ni fursa. Kwa hiyo mimi nafikiri utafiti wetu ni nyenzo mojawapo, lakini lazima tutumie yale mwenendo wa jamii na yale mabadiliko ya kijamii sasa kutumia hiyo nyenzo kuwezesha zaidi. Kwa hiyo kwa sasa sisi tunaona fursa hasa katika hiyo sheria kwa mfano iliyokuja. Sasa kwenye vikundi vya kijamii vya kifedha huwa kuna katiba, na katiba huwa inatoa kanuni zote za hiyo kikundi itafanya kazi kwa namna gani. Na kwenye hizi katiba, kwa vile hivi vikundi havikuwaga rasmi huko nyuma, kila kikundi inaweza kaja na katiba yake na mfumo ambao unabadilika. Sawa, kumekuwa vinaunganishwa na miamvuli mbalimbali, lakini miamvuli bado sio katiba. Kwa hiyo sasa bwana, kuna fursa ya katiba kuzingatia kujenga uwezo. Kwanza kina mama kwa vile wako wengi humo ndani, wametumia kwa sana zaidi, basi itaweza kuwa na ujenga uwezo wale wanaoshiriki humo ndani, na hasa na kina mama, kujenga uwezo wa kifedha, kujenga uwezo wa kukuza mitaji, kukuza na kulinda mitaji, na maana mambo ya bima na vitu kama hivyo, uelewa. Na vile vile kujenga tu uwezo wa biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama tutakuwa na katiba ambazo zinafanya hivyo, basi wadau wataweza kufanya na vikundi na kusaidia kujenga uwezo huo. Ni mkubwa, na sisi FSDT tunatambua hiyo umuhimu wa katiba katika mfumo ambao umekuwa rasmi, inaweza kawa ndio njia ya kufikia na kujenga uwezo wa watu wengi.
Mnafanya kazi kwa karibu sana na Benki Kuu, sio?
Naam.
Na Benki Kuu imekuwa ikikusanya maoni na taarifa za vikundi vidogo vidogo vya kifedha katika kutengeneza mazingira ya kuandaa kanuni, si ndio, kwa ajili ya utekelezaji wa sheria ya sekta ndogo ya fedha.
Naam. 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 Naam.
Tuko eneo gani sasa?
Siwezi kuzungumzia wamefikia wapi, lakini labda ninaweza kuzungumzia.
Kwa sababu mnafanya nao karibu, kwa vyovyote vile pengine mmeshiriki kwenye mchakato huu.
Ndio. Tumeshiriki kwa njia moja au nyingine, lakini lazima tutambue huo mchakato ambao unamilikiwa na Benki Kuu. Ambacho naweza nikakisema mimi, maana tumeshiriki na tunafanya vikao. Ni kwanza tunatambua sheria imetoka. Na baada ya sheria huwa kuna kanuni, na ndio hivyo kama Benki Kuu, hii yote ni katika mchakato wa kuandaa kanuni ambazo zitasimamiwa kifedha. Sasa katika kuandaa kanuni, sisi labda kama FSDT tulipojikita tukasema okay, sawa, kutakuwa kuna kanuni, lakini itakuwa ni muhimu sana wale wananchi ambao ni walengwa hizi kanuni waweze kuzifanyia kazi hizo kanuni. Kwa hiyo mchakato wa kumekuwa na mazungumzo vile vile katika mchakato wa maandalizi ya watu ili kuweza kuikidhi kanuni zitahitaji nini, na kuwa na uwezo wa kujipanga kisasa. Kwa hiyo mchakato huu inaweza kuwa ni kampeni ya kuongeza ujuzi wa hizi kanuni na malengo na sera na sheria na kila hivyo, lakini vile vile kuwawezesha vile vile namna ambao wataweza kujipanga zaidi. Kwa hiyo kwa mfano kitu mojawapo katika kanuni ambayo inategemea yake, sheria ilibainisha kabisa mahitaji ya kikundi kiweze kusajiliwa au kutambulika niseme. Na mahitaji mojawapo ni kuwa na katiba na vile vile kuwa na maazimio ya kunani. Kwa lakini swala la katiba kwa mfano ni swala sio jepesi vile. Kuna wananchi wengine vikundi vyao vina katiba ya nusu kurasa, hata paragrafu moja au mbili. Kuna wengine wana paragrafu mpaka Kurasa 10 kwa mfano.
Kuna wengine wana katiba ya maneno.
Kwa katiba ya maneno. Kwa swala kama hilo ngaji itaweka pale kama kanuni inahitajika, lakini namna ya kujenga uwezo wa watu kuwa kuna kitu kama hicho ni kitu ambacho labda sisi ambao kama wadau tunaona basi tujikite hapo. Kwa katika sambamba na BOT kuangalia namna ya kupanga kanuni zote, sisi tungependa kujikita katika kujenga uwezo.
Najaribu kumfikiria mtazamaji wetu ili aone nafasi yako kama FSDT, sawa, na kama yeye ana chochote cha kunufaika.
Naam. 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 Naam.
Wewe ni mfuko wa kuwezesha sekta ya fedha.
Naam.
Sasa kama unaiwezesha sekta ya fedha, maana yake sekta ya fedha unaiwezesha kufanya nini?
Kumhudumia Mtanzania kwa tija zaidi.
Kumhudumia Mtanzania. Hapo ndo connection. Hapa ndo connection anayoipata sasa Mtanzania, kwamba unaisaidia sekta ya fedha ili imhudumie.
Ya kwa tija.
Sasa hivi tuko katika kampeni ya kuhakikisha kwamba wanawake wanashiriki zaidi katika sekta ya fedha.
Naona. Sawa sawa.
Hatua ya majadiliano. Najaribu kutafuta hiyo modality ya majadiliano na namna mwananchi huyu atakavyofikiwa.
Naam. Mimi nafikiri kuna aina mbalimbali ya majadiliano ambayo tunategemea kuyafanya. Mojawapo ni hii ambayo tuna kwenye vyombo vya habari kama hivi na kukuza, kupaza sauti. Lakini mingine ambayo tunatarajia kufanya hasa katika mchakato wa mabadiliko kwenye kanuni na sheria ni kwenda katika hiyo mikoa au katika kanda mbalimbali pamoja na wadau wote wa sekta ya fedha ikiwemo labda wizara, benki kuu na vitu kama hivyo, na kusaidia ni matarajio yetu au ni tunatarajia tunatumaini hiyo itaweza kutokea kwamba tukifika huko kutakuwa kuna makundi mbalimbali ikiwemo kundi la kina mama, kundi la vijana na kundi la Watanzania kwa ujumla, ili kuyaongelea haya katika huduma wanaopata, changamoto zao, matumaini yao, ili isaidie katika ama kujenga katiba ambazo ni nzuri ama kujenga maazimio ambayo ni nzuri, au vile vile ili kutusaidia sisi kuwapanga watoa huduma wahudumie bora zaidi. Kwa nafikiri kwa watazamaji wao itakuwa ni vizuri kujikita tutakapofika kule, wao wanaweza kama vikundi vyao, na tunafanya kazi na asasi mbalimbali za vikundi ambazo tunafikiri tunategemea watatusaidia kuwatayarisha wadau katika hivyo, tukienda kwenye hizi kanda, kuwa na maoni kwamba wao wangependa vipi. Sisi kikubwa utafiti wenyewe kwanza usikize maoni, upate mtazamo wa yule mlengwa na kusaidia nani.
Lakini mtoa maoni, Bwana Mombek, mtoa maoni ni lazima ajue kwa nini anatoa hayo maoni, itamfaa nini baadaye. Lakini kama haujui mchakato wenyewe na namna atakavyonufaika, hatakuwa na maneno ya kusema, sio? Maanake mwananchi wa kawaida anajaribu kufikiria kwamba huyu anataka kuboresha sekta ya fedha ili inihudumie. Ni nini ambacho tumeona ni gap ambalo sasa kama FSDT mnataka kuliziba?
Gap kubwa, kuna sehemu mbili. Gap kubwa kwanza ni uelewa wa mifumo ya kifedha na fedha na huduma za kifedha jumla. Kwa hapo tunapotaka kuliziba, kama nilivyosema, hasa kwenye kwanza kwenye katiba ambazo lazima zenye vikundi vya kijamii, kuwe kuna uwezo au mazingira, tunaeleza mazingira ya kukuza elimu ya kifedha hasa kwa jamii. Kwa hiyo mojawapo ni kusaidia kwanza kwa hiyo kuna mkakati wa kitaifa wa uelewa wa elimu ya kifedha, lakini hata katika makundi yetu mbalimbali tuna haja ya kupata elimu ya kifedha. Kwa sisi tunataka kuwezesha elimu hiyo katika makundi mbalimbali sambamba na hii ya mchakato wa kijamii. Kwa hiyo mwananchi ategemee hayo. Lakini vile vile lazima tunataka vile vile hawa watu wa huduma, ama ni SACCOS, ama ni benki, ama ni makampuni ya bima, yawe na buni bidhaa ambazo zina tija kwa yule mwananchi ili imsaidie katika kukuza mitaji yake au kulinda mitaji yake.
Maana yake sasa kama mfuko wa kuwezesha sekta ya fedha, kama sekta ya fedha imeshindwa kubuni hiyo bidhaa, maana ninyi mnawasaidia kubuni, sio?
Naam. Naam.
Mfano wa bidhaa ambayo mnafikiri inaweza ikawa na tija kwa mwananchi wa kawaida na hasa mwanamke katika kampeni hii.
Mimi nafikiri mfano wa bidhaa kwanza kwenye wanawake tutambue kwamba wao wana sehemu muhimu sana katika jamii, katika na hasa nikajikita tena kwenye mitaji. Kwanza kwenye kulinda mitaji. Kwenye kulinda mitaji kuna mayele vitu kama afya kwa mfano, pamoja na chakula na makazi. Kwa mfano, unajua kuna vitu kama tuchukue mfano, mama tunajua kwamba ni msingi ndo muhimu wa kwenye nyumba. Na Mazingira ya nyumba, whether ni afya, chakula na vitu kama hivyo, na mchango mkubwa sana hata katika kuzalisha chakula. Na lakini wakati mwingine mifumo ya kifedha haimtambui katika kipato cha ndani ya nyumba, hasa ikiwa kwenye labda tuseme hata kwenye mazao mengine rasmi ambayo ni nani. Lakini hatuwezi kushindwa huku mbele ya safari kulinda, kuunganisha mahitaji ya mama labda ambaye anazingatia sana ubora wa kaya katika chakula na afya na kipato kinachotokana na labda na kilimo na vitu vingine. Kwa hiyo hebu tuunganishe kwamba hata huyu ambaye ana mchango mkubwa katika kuzalisha ndani ya nyumba, yale mahitaji ya afya yaunganishwe. Kwa mfano, kitu ambacho mojawapo tulifanya pamoja na timu ya maendeleo ya ushirika na NHIF katika mchakato wa kubuni bidhaa ambayo ilikuwa inaitwa Ushirika Afya, ambayo ilikuwa inaleta bima ya afya kwa wakulima kwa kupitia ushirika wao. Lakini bado kama tunatambua afya haswa wenye machungu nao wanaweza kuwa kina mama hasa na kwa watoto vile vile, basi tunaunganishaje ili wakina mama wana mchango huo, hata kama inakatwa kupitia ushirika, basi isiwe tu labda baba anayepeleka zao kwenye ushirika ndo ana labda na yeye aseme bana, tungependa afya iwezeshwe kwa nyumba yetu. Kwa huduma za kifedha kama anavyosema ni mtaji, sio tu benki. Sasa kama tunaweza kuangalia kwamba huyu mama naye ana mchango wa kusema hii fedha inayokuja itulinde vipi katika mtaji wa nyumba, iwezeshe basi nyumba yetu iwe na afya zaidi, tutaunganishaje sauti yake ili nayo iweze. Maana kikubwa hapa sio nafikiri kumpa tu akaunti au kumpa huduma ukawa na mahusiano. Hiyo ni njia, lakini kikubwa ni yale mahitaji au mchango wa mama kwa kuona mtaji wa nyumba unakuwa unawezeshwa.
Sawa sawa. Sawa. Najaribu kukuelewa na kwa faida ya mtazamaji wetu, tunapotumia neno bidhaa, yani sekta ya fedha na neno bidhaa, labda kuiweka sawa kwa faida ya mtazamaji, najaribu kuchukua mfano kwa sababu umetaja bima ya afya, wana bidhaa inaitwa Toto Afya Card, kwamba hii ni huduma, ile huduma ambayo tumeibuni kwa ajili ya kuitoa ndio tunaiita bidhaa.
Naam. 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 Sasa. Sasa.
Sasa turudi kwenye sekta ya benki ambayo mnaishauri iwe na ubunifu wa kuwa na bidhaa aina fulani ya huduma ya kifedha kwa ajili ya kina mama.
Naam. Naam. Sasa. Sasa. Sasa.
Mfano wa ubunifu huo bado sijaupata kama TAFSDT mlioufanya kwa ajili ya kuzishauri sekta za fedha kuwa na bidhaa kwa ajili ya wanawake.
Kwanza mimi ningeweza kuweka hivi kwanza. Tukiweka tu kama bidhaa kwa ajili ya wanawake, labda tunaweza kuwa tunatafsiri ndivyo sivyo, maanake ni jamii na ni sehemu ya jamii.
Lakini mna kampeni maalum kwa ajili ya wanawake
Nafikiri tuna kampeni maalum, lakini nafikiri mojawapo maazimio labda kubwa kwenye kampeni ni hii sekta kwenye huyu mtu ambaye ni mchangiaji mkubwa wa mitaji ya nyumba na uchumi wa nchi. Ye mahitaji yake ni yapi ambayo angependa kuyaona? Kwa hiyo inaweza bidhaa isimlenge moja kwa moja, lakini ikawa yale mahitaji yanazingatiwa yeye.
yanakuwa covered.
Kwa sababu sivyo tutaanza kuweka majina tu kwenye bidhaa afu isiwe na tija yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa
Okay, sawa. Bidhaa gani sasa ambayo inamaccommodate mwanamke bila kujali kwamba ni ya kwake moja kwa moja, kama labda Wanawake Fund, vitu kama hivyo, inaweza isiwe na jina hilo, lakini ni ile ambayo kwa namna yoyote ile yale mahitaji yake yanabebwa, si ndio manake?
Naam. Na nafikiri hapo ndo ubunifu ndo hapo ambapo tunapojikita hasa. Tayari tumekuwa na tunatambua kwanza kwamba sokoni kuna bidhaa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba hamna bidhaa za akina mama, hakuna miradi ya akina mama, hakuna michakato mbalimbali ya kuwezesha akina mama ambayo inalenga akina mama. Sisi ambacho tunachoona sisi ni kuunganisha zaidi kwa kutumia teknolojia, kwa kuangalia vile vile mabadiliko yanayotokea katika, kama nilivyosema, mabadiliko ya kisheria, hata kwenye labda kwenye nani, kwenye kilimo umesikia vitambulisho vya wakulima. Je, haya mabadiliko, je, tunaweza vipi kukidhi yale, kwanza kukuza ule mchango wa mama katika mtaji wa nyumba na mtaji wa kiuchumi, na pili katika yale ambayo angependa kuyaona, whether ni kwa watoto. Maana kwa watoto sio moja kwa moja ya kina mama, lakini labda ingekuwa yeye, maana ukikidhi hicho, yeye anapata hamasa zaidi katika mchango wa kiuchumi, maana anajua nikienda. Kwa hiyo lazima mpe mtu hamasa. Unajua bidhaa zingine inamsaidia kumpa hamasa. Kwa hiyo sisi labda ni kwa kujibu swali lako, hasa ndo tuko katika hiyo hatua sasa labda kuleta hamasa kwenye sekta. Sasa tuanze kuangalia. Kwa watu, mimi kwa sasa hivi siwezi kutajia bidhaa ambayo sisi directly tumechangia, lakini nimekupa mfano wa afya kwa mfano kwa kusema okay, tumeanza hapo, lakini labda tunaweza ukaenda mbali zaidi kuhakikisha basi Sauti ya mama inaingiaje hapo ili kukidhi ikawa na tija?
Okay, sawa.
Hata naye akawa anasema bwana, ingawa mazao napeleka wewe, lakini hakikisha bima inakuwepo ndani ya nyumba nzima, na mimi nimeridhika kwamba saizi angalau because lazima tutambue kwamba hata hivi vikundi vya kijamii, kitu mojawapo ambacho kwa nafanya ni kama bima, kwamba ukiwa na kuna mchango wa kijamii ambao kutokea na janga lolote kwako au mgonjwa au nini, tutakupa. Sasa sekta ya fedha inaweza kuwa inafanya vipi kusaidia hivyo, lakini tunatambua vile vile mara nyingi ni akina baba ndo wanakuwa na mahusiano na sekta rasmi ya kifedha na sio akina mama. Je, sasa sauti ya mama itakuwaje pale ili sasa yale mahitaji ya kaya nzima ya kulinda mtaji wao na kukuza mtaji wao na kuwa kwenye mchango wa kiuchumi na jamii kwa ujumla inakuwepo. Kwa hiyo nafikiri zaidi ni ule kuwapo na ile sauti na ile tija inafika pale. Namna itavyoitwa siwezi kuisemea, namna itakavyomfikia yule mlengwa siwezi kuisemea, lakini sauti ikawa imezingatiwa na yale mahitaji yakawa yamezingatiwa, nafikiri ndio itakuwa muhimu sana.
Wito wako ni nini sasa? Tunasema call for action sasa hivi katika kampeni hii.
Wito wangu ni kama nafikiri uliniwahi na nikawa nimeshaanza kuyazungumzia. Ni kweli sasa kuanza kuzingatia sauti ya mama, ya mwanamke katika mchango wa uchumi wetu, katika mchango wa kukuza mitaji wa kaya, wa jamii na nani. Kwa sasa kama tunataka kutoa hii huduma, kama tumerasimisha vikundi, kama tunataka sasa SACCO ziwe na tija zaidi kwa wananchi, je, sauti ya huyu mtu ambaye ana umuhimu mno katika mitaji yetu tunaizingatiaje ili naye apate hamasa? Maanake yeye naye mzalishaji mkubwa wa vitu vyetu vya kiuchumi. Kwa hiyo ni sasa, maanake zamani benki, huduma zetu labda sio benki, zilikuwa zinatolewa kwa sauti labda ya ambayo inazingatia upande mmoja kwa kiasi kikubwa. Sasa tuanze kuzingatia pande zote, tuanze kubuni bidhaa ambazo zinazingatia pande zote, na tuanze kutumia sasa hizi hatua ambazo tumezichukua za kisheria na za kanuni zizingatie haya mazingira ili zimwezeshe zaidi hii sauti. Maana ni sauti ambayo ina muhimu sana katika kulinda na kukuza mitaji yetu, basi tuianze kuzingatia katika huduma zetu.
Asante. Mwisho japo si kwa muhimu, katika ubunifu wa bidhaa,
Naam.
taasisi au sekta ya fedha inachojaribu kuangalia, mimi si mtaalamu wa fedha lakini najiweka kwenye viatu vya kama nina fedha, ili niilinde fedha yangu, najaribu kuepuka mazingira yenye risk.
Naam.
Kwa hiyo katika ubunifu huo nikihisi kama kuna riski yoyote ya kupoteza fedha katika kuunda bidhaa hiyo, nitajiepusha, na huenda wanawake wakawa waathirika bado wakubwa, si ndio?
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Tunashauri nini hapo?
Mi nafikiri hapo ndo sababu nasema hii mchakato ni mpana. Ndo sababu nasema kwanza tuangalie katika kama kina mama wengi wamejikita kwenye vikundi, kwanza tujenge uwezo pale. Na kwenye kujenga uwezo pale ni kutoa elimu nzuri, na kutoa elimu sio tu ya fedha, lakini vile vile ya mitaji. Na nasema kulinda mtaji, kukuza mtaji na uwekezaji.
Kwa hiyo taasisi za kifedha ziwe walezi wakubwa wa vikundi vya kina mama.
Unaweza ukasema jamii yote kwa mfano, hata serikali na wadau mbalimbali kuwa ni walezi wa vikundi na kujenga, kutumia make hiyo ndio sema ndio mlango mkubwa sana ambao unaleta watu katika sekta ya fedha. Na ndio sehemu ambao watu wengi wamejikita. Kwa pale tukijenga uwezo, hao wengine ambao ni waoga, maana vikundi ni mtaji wao wenyewe. Mimi sina haja ya kuogopa, maana sisi tumechaguana kama kikundi. Kwa hiyo kikundi ndio unaweza kusema ndio taasisi ambayo haimwogopi yule anayemtolea huduma. Maana wanaotoa huduma ni wale wale wa kikundi ndani ya kikundi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli haina woga. Basi tutatumiaje hiyo tukuze uwezo ili mtu akitoka ndani ya hiyo taasisi awe ni mtaji kwa hao wengine ambao wana woga kuliko. Na kwa hiyo tuitumie basi hiyo fursa ya kukuza uwezo mule ndani, alafu akishatoka huku au tuwape ubunifu wa kutosha na wafanye na kazi na taasisi kama TADB na benki zingine za kimaendeleo na vitu kama hivyo, ili basi tulinde, hamna sasa poteza, hatutaki mtu yote apoteze mitaji kwa kudeal na makundi yote ambayo labda ni hatarishi kwa mitaji. Kwa hiyo lazima tujenge uwezo vikundi hivi, lakini vile tutumie ubunifu ili kupunguza gharama za kuhudumia watu ili watu wasiwe waoga sana.
Mombek Baregu, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Kutoka mfuko wa kuboresha sekta ya fedha Tanzania. Asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru Bwana Faraja.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi.
Asante.
Tumekuwa naye hapa Bwana Mombeck Baregu, mkuu wa idara ya kilimo na huduma za kifedha vijijini kutoka mfuko wa kuboresha sekta ya fedha vijijini. Kampeni maalum alionayo ni kuhakikisha kwamba wanachochea ushiriki wa wanawake katika sekta ya fedha. Asante kwa kuwa nasi. Hii ni Morning Trumpet.